Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake, tumeitana siku hii ya leo ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la kwanza la muhimu, mtakumbuka ninyi waandishi wa habari, siku ya jana na juzi kuna message ambayo imezunguka karibu nchi nzima ikihamasisha kuwepo na migomo katika baadhi ya mikoa ya Tanzania bara na sehemu kongwe ya kibiashara inayoitwa Kariakoo. Uhamasishaji huo umefanywa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanaweza kuwa wana malalamiko ya dhati kabisa kuhusu biashara zao. Hata hivyo, nimesimama mbele yenu leo kuzungumzia kuhusu mienendo ya migomo hiyo ambayo imeonekana ikitrend katika baadhi ya mitandao ya kijamii hapa nchini. Jambo la kwanza, ndugu waandishi wa habari, jambo la kwanza ambalo tumelifanya ni kukaa zaidi na mara kwa mara na wafanyabiashara katika soko la Kariakoo na baadhi ya wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kujadili na kuzungumzia masuala kadhaa yanayohusiana na changamoto za wafanyabiashara, zikiwemo baadhi ya changamoto ambazo zimekwisha anza kufanyiwa kazi na Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda, halmashauri zetu za jiji la Dar es Salaam pamoja na sekta zingine muhimu ambazo zimekuwa zikilalamikiwa. Pamoja na hayo, katika message hiyo ambayo ilikuwa ikizunguka ilionyesha pia kwamba mfanyabiashara yoyote ambaye atagoma, basi mkuki wa moja kwa moja katika macho yake utamkuta. Nami waandishi wa habari nisimame tena mbele yenu kutangazia umma kwamba masuala ya mgomo wa wafanyabiashara yasichukuliwe kuwa ni jambo la pamoja, bali kila mmoja awe na tafakari ya kutosha kabla hajafikia wazo hilo la kufunga biashara. Masuala ya kibiashara, ndugu zangu waandishi wa habari, ni jambo linalomhusu mfanyabiashara mmoja mmoja, na kwa mantiki hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutoingia katika mikumbo yoyote ile ambayo mwisho inaweza kusababisha majuto. Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam, mtu yoyote ambaye anaweza kuleta ubabe, kutokusikilizana, maana yake serikali nayo inaweza kuamua kufanya hivyo hivyo, jambo ambalo hiyo sio falsafa hata kidogo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika moja ya hatua kubwa ambayo imekishapigwa katika nchi yetu ni pamoja na kuridhia kuanzishwa kwa ofisi maalum inayoitwa Ofisi ya Usuluhishi wa Masuala ya Kikodi, ambayo kwa Kiingereza inaitwa Tax Ombudsman Service, ambayo ofisi hii imefunguliwa rasmi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi hii kazi yake kubwa itakuwa ni kupokea malalamiko ya wafanyabiashara na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yanafanyiwa kazi. Lakini jambo jingine la muhimu sana, ndugu waandishi wa habari, masuala yote ambayo wafanyabiashara wameweza kutueleza sisi kama serikali tayari yameshaanza kufanyiwa kazi kwenye baadhi ya mambo, lakini yapo ambayo yatachelewa kwa sababu ni masuala mtambuka yanayohusu sheria. Kwa mfano, uondoaji wa service levy, uondoaji wa VAT na masuala mengineyo ya namna hiyo. Hayo yote yatasubiri tamko la kisheria ambalo huanza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.